Karibu katika episodi ya 11. Tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episodi ya 10. Ni mara baada ya kushuhudia mfalme akishuhudia tukio la kutisha, kwani vyakula vyote vilionekana kuwa vimeozeshwa ndani ya siku moja. Na mbaya zaidi ni kuwa vimeozeshwa siku ya event ambayo mfalme alikuwa ameiandaa, event ya muhimu sana. Kwa hiyo ni kama vile wamepanga kumdhalilisha mfalme hawa waliozesha hivi vyakula. Lakini naye bidada Brown alikuwa busy sana akiandaa vyakula huku upande wa pili. Kumbe bana, kuna mwamba akajitokeza na kwenda kumiminia sumu, lakini ile sauti ya kufunua mfuniko na kufunika ikawa imemshtua bidada Brown, akawa na wasiwasi, huyu alikuwa anafanya nini hapa? Lakini bidada Brown alipokuwa akimtazama huyu mwamba ambaye amekuja kuweka sumu katika ile eneo, akaja kugundua kwamba sura yake inafanana sana na yule mwamba ambaye alikuwaga ni secretary kule katika maeneo ya mjini. Bidada akabaki anashangaa, kuna mtu ambaye ana roho mbaya na yupo huku huku pia katika dunia ya zamani. Sasa bidada alitaka kumkamata kwanza mwamba, lakini kwa bahati mbaya bidada akawa ameanguka na popcorn zote zikawa zimemwangukia na mwamba akawa amekimbia. Lakini mfalme alitangaza kwamba tamasha linatakiwa liendelee kama kawaida, hakuna ambacho kinatakiwa kistop. Basi bana, sherehe zikawa zimeanza, watu wa kudance wakaanza kudance pale. Baada ya hapo wakafuatia watu ambao wanaenda kuonyesha onyesho la mipanga. Sasa mabodyguard wa ufalme walikuwa wakionyesha nao uwezo wao, namna ambavyo wanaweza kukabiliana na maadui zao. I say walikuwa wanapiga uwezo mmoja mkubwa sana, kitu ambacho watu wakabaki kuwa surprised kuona kwamba kumbe mabodyguard wa mfalme ni hatari eh. Si unajua tena mfalme ana kachemba kake kasiri ambako anawafundisha watu mazoezi mazito. Lakini pia vikosi vya kutumia silaha kama bunduki na vyenyewe vikaja kuonesha uwezo wake. Kila mtu alibaki anashangaa, kumbe kuna silaha ambazo sasa hivi hata mtu akiwa mbali unamdungua tu. Hasa mashindano yaliyokuwa yanafuatia ni mashindano ya urushaji wa mishale, kwa maana ya kuwinda. Sasa wakati huo bidada Brown alitakiwa naye kushiriki japokuwa hakupenda, lakini pia bidada Huajun naye alikuwepo humo. Wasiwasi na huu mshindano, huenda bidada Huajin anaweza kaanza kujiwindia bidada Brown kwa sababu huyu ni adui yake wa muda mrefu. Sasa bidada Brown anafurahia tu kwa sababu amevaa leo maupinde, anasema atakuwa anavuta tu na winda na winda na winda, lakini bidada Huajun ana hasira tu, yani muda wote kanuna. Baada ya hapo tangazo kubwa likawa limetolewa kwamba mashindano yanaweza kuanza. Basi kila mmoja akawa anakimbilia polini kwenda kufanya mawindo yake kama kawaida. Sasa bidada Brown hajui kabisa kwamba yeye ni mawindo ya bidada Huajun. Wakati wanaendelea endelea kuzunguka ndani ya mapoli, bidada Brown akawa amekutana na mwamba mmoja hivi wanapiga piga story. Ghafla tu bidada Huajun akajitokeza na kuanza kumuinda yeye. Alafu katika hali ya kustaajabisha akafyatua mshale bwana we. Sasa sijui ulimpata bidada au hukumpata. Tunarudi huku katika uwanja wa mashindano, bado matangazo yanaendelea. Alafu ikaletwa hoja miongoni mwa hawa malikia wakisema kwamba mnaonaje kama eti mfalme akipambana na mwamba Pyongyang, kwa sababu wamegundua kwamba watu hawa wawili ni kama wanakabifu ndani kwa ndani, kwa hiyo wanataka kutumia bifu hili kuwadhalilisha. Na wao si wakakubali kupambana tena, wakawa wanatumia zile karatasi ambazo zina makali makubwa sana mbadala wa kutumia upanga. Sasa Pyongyang alikuwa anamshambulia mfalme kana kwamba anashambuliana na si mchezo. Basi moja kwa moja mfalme akamwambia jamaa, akasema leo ndakufundisha ni nani ambaye ni mbabe katika huu ufalme na ni kwa nini nimekuwa mfalme hapa ndani. Na ni kweli kabisa, akisemacho mfalme ndicho alichokwenda kukitimiza. Alitembeza mkono pale, Pyongyang akajikuta yeye mwenyewe ametolewa nje ya stage. Watu wakaanza kushangilia mfalme, mfalme. Hata waziri mkuu mwenyewe alishangaa kuona kwamba kumbe mfalme anagonga mkono kiasi hiki. Sasa huwa anajifunzia wapi huyu? Sasa Pyongyang anakumbuka siku ambayo alikutaga bidada Brown ameweza kutekwa, na alikuja kutambua kwamba sura hii ndio iliyokuwa imemteka bidada. Kwa akapata hasira sana, kumbe mfalme ndo anamtekaga bidada Brown. Licha ya hasira zake zote mwamba Pyongyang alizokuwa anazionyesha, lakini bado tu akajikuta anapigwa mpaka anaangushwa chini, na mfalme akamuuliza, hasa unajua ni nani ambaye ni mfalme katika hii himaya? Nimekupigisha magoti manake uniheshimu mbwa wewe. Kwa kweli waziri mkuu alikasirishwa sana na kitendo cha mfalme kuweza kushinda, akamfuata na akamwambia nina mazungumzo na wewe uyafanye. Sasa huku upande wa pili, kumbe bidada Brown hakuwa amepigwa na ule mshale, akawa anashangaa sana, mbona utafikiri unataka kuniua na ulikuwa unanirushia kabisa mshale? Alafu bidada akasema kama una machuki yako binafsi endelea na machuki yako, akawa anaondoka. Lakini Wajin akasema kwa nini umeweza kumuua kijakazi wangu? Akabidi Brown aweze kugeuka na kuuliza, mimi nimemuua kijakazi wako? Bidada Brown alijitahidi kujitetea kwamba sio yeye na wala hajui chochote kile, lakini kadri anavyozidi kujitetea ndivyo ambavyo Wajuni anazidi kumshushia tuhuma hizo na kusema kwamba wewe ndio umehusika kumuua kijakazi wangu. Sasa kila bidada Brown anapotaka kuondoka, basi bidada Wajuni akawa anamlenga na mishale ambayo inadunda katika mwili, ila ni mishale hatari sana, ikawa inamwangusha chini. Sasa tukirudi huku falmeni bana, matokeo ndo yanatangazwa ya mashindano yote kiujumla. Mwisho wa siku watu walikuwa wanasubiria kuona kwamba Wajuni atakwenda kushinda mazoezi ya mshale, lakini ajabu ni kwamba bidada ndo akawa ameshinda, bidada Brown. Na ndo kwanza ameanza kutumia jana tu mishale, kumbe mwenzake alikuwa anatumia hasira, mwenzake alikuwa anatumia akili. Mwisho wa siku mwenye akili akashinda. Lakini licha ya bidada kuweza kushinda, bado alikuwa anajiuliza ni nani ambaye ameweza kumuua mfanyakazi wa bidada Wajin na kunisingizia mimi kama ndo nimeweza kufanya tukio hilo. Lazima kuna mtu nyuma ya pazia anataka kunikosanisha na Wajin. Lakini kuna mama mmoja akawa ameleta taarifa kwamba ana wasiwasi Kwamba leo inawezekana watu wakatilia sumu katika huu ufalme, kwa sababu sio tukio la kwanza, ni tukio la muda mrefu kidogo. Watu wanatiliwaga sumu katika eventi kama hizi. Basi wakaanza kuchunguza, na bidada akakumbuka kwamba kuna mwamba mmoja alimwona nyakati za mchana, sura ngeni ngeni, anafanana na sekretari wa kule mjini. Hapa akawa anamfuatilia. Sasa kumbuka, vyakula vyote katika ufalme vilionekana kuwa vimeoza, kwa hiyo walikwenda kununua vyakula vingine, ila wanarudi wanashangaa wanavamiwa na watu ambao hawataki vyakula hivyo viweze kufika katika ufalme. Hili jambo sio kawaida kabisa. Alafu wakishashambulia vile vyakula wakati vimemwagika mwagika, basi watu masikini wanakwenda kuokota. Si unajua tena mchele ni kitu adimu. Na ukumbuke kwamba bado mashindano yanaendelea, na baada ya mashindano lazima watu wale. Sasa hili lengo ni kwamba vyakula vinazidi kushambuliwa ili kumwaibisha mfalme kwamba ameandaa event ambayo hawezi kuihudumia. Bidada Brown akasema sasa tandaa misosi. Bidada akiangalia hazina waliobakia nayo hapa katika ufalme ni ndogo sana, lakini wakati huo mfalme naye akawa amefika eneo la tukio, akasema tuliagiza chakula kingine vipi? Akaambiwa kwamba hicho chakula na chenyewe kimevamiwa pia. Mfalme akasema sasa anaingia katika uwanja wa vita, haiwezekani watu wamzoee kiasi hicho. Basi moja kwa moja mfalme alirudi tena pale jukwaani akiwa amevaa kama mfalme ambaye anakwenda kutoa oda, yani maamuzi ya mwisho. Basi watu wote walianza kusemezana, nini kinaendelea? Mbona mfalme amerudi katika sura nyingine sana? Hasa huku wale wakina dada ambao walitumwa kazi ya kumfuatilia yule mgeni, yule mgeni akashtukia na akawaambia ukweli, akasema mimi ndio nimekuja kuweka sumu katika vyakula vyenu, na hivyo sumu zimesababisha wahudumu wote wajikute wanaharisha tu, ndio maana hawatulii katika maeneo ya kupika, wanazurura zurura tu. Na daktari mkuu wa ufalme alipoweza kufika akasema kwamba tumegundua kwamba maji ambayo mlikuwa mnayatumia yalikuwa yametiwa sumu ambayo itasababisha muharishe kila dakika, mshindwe kutulia kabisa kwenye masuala ya mapishi. Kwa kuna mtu ana mpango wa kukwamisha project hii. Basi chakula kile kile ambacho kipo, mtu pekee anayetakiwa kuwajibika kukipika alikuwa ni bidada Brown. Akaingia jikoni na akasema atapika chakula cha kuwatosha watu wote waliohudhuria hilo tamasha ambalo mfalme ameliandaa. Huku upande wa pili mfalme anaendelea na hukumu zake. Lakini bidada akitazama idadi ya watu waliopo, kuna viazi vitano tu na samaki wawili. Hapana bana, kuna viazi 8 tu na nyanya kama 7 hivi na karoti 3 na tango na bilinganya 2. Hasa huku upande wa pili, baada ya mashindano watu wameshakaa mkao wa kula bwana, wanasubiria mfalme aweze kuwalisha wageni aliyokuwa amewalika yeye mwenyewe. Mfalme bana na mashaka, yani hapo anatikisika mpaka boxer. Mwisho wa siku akashangaa tu, he, hapa kuna pleti zinasogea haya maeneo. Sasa watu wakaanza kushangaa, chakula gani bana tunapewa kidogo namna hii, inakuwaje? Lakini mfalme akabaki anasema kwamba si mule kwanza, mumeshiba kwani mpaka mnalalamika, wajinga nini? Mfalme akasema miaka kama 5 6 iliyoweza kupita kulikuwa kuna janga kubwa sana la uhanga wa njaa. Kwa hiyo sasa ili kukumbuka watu waliopoteza maisha katika kipindi hicho, lazima chule chakula kidogo kukumbuka kipindi chao. Na kwa kuwa mfalme vazi alilolivaa wakati huu linamaanisha amri, yani chochote anachokizungumza kinatakiwa kuwa obeyed, yani kutiiwa. Basi moja kwa moja watu wakawa wanamsikiliza tu mfalme. Ukijikoroga ukibishana naye kwa wakati huu, shingo yako inakuwa haina bahati na wewe, unaweza ukakatwa shingo, huwezi kuamini yani. Hasa kwa kuwa azama hizo kulikuwaga hakuna chipsi, watu wakabaki wanashangaa, kiazi kimoja kimekatakatwa kimetoa pisi kama 5 hivi za chipsi. Sasa watu waelewi hivi viazi gani ambavyo utafikiri vimekaushwa kaushwa hivi. Lakini hata mpishi mkuu wa ufalme alishangaga sana bidada namna ambavyo anakiandaa kiazi katika namna ile. Akaanza kuwaza nani atashiba tu viazi utu ambacho wanatukatakata ovyo ovyo namna hiyo. Sasa kwa sababu wao hawajui mambo ya chipsi, watajua tu, wataelewa kwa nini Mwajuma Ndala Ndefu alishiaga kidato cha pili, kwa sababu hizi chipsi zina mambo yake bwana. Bidada akawahamasisha watu wote kufanya kama alivyoweza kufanya yeye wakati akiziandaa hizo chipsi, ili chakula kiwe kingi alafu katika pishi dogo. Sasa bidada ikabidi moja kwa moja kumtumia ujumbe mfalme, akasema hicho chakula ambacho nimekuandalia hapo kinaitwa chipsi, kuwa makini wakati wa kutamka usije ukajing'ata, na ukisifie kwamba ni chakula ambacho kitakuwa kinaliwa sana miaka ya mbeleni, ni kama umetabiri tu. Na akasema hicho chakula kinamaanisha kwamba bahati njema, ila japokuwa wanafunzi wa kibongobongo bahati mbaya zimewapata sana kwa hizi chipsi yai. Mwanangu, watu si wakajaribu kuzichapa hizo chipsi, kadri mtu anapoitia mdomoni anajikuta mwenyewe anasema aise, hivi ndio viazi vya Mbeya. Mpaka waziri mkuu akajikuta anasahau kabisa misheni yake ya kuhakikisha anamteketeza mfalme, akajikuta anasema aise, kiazi cha Mbeya ni kitamu aise, noma ba. Mfalme akasema kiazi tu kimewadatisha, waongezee na tomato na mayonnaise haraka sana. Ikaongezwa tomato bana, mfalme akajikuta anadatisha kabisa maadui zake, wakabaki tu anametoa midomo midomo ha ha kama bata. Bidada alivyo na sifa, kwani aliishia hapo, aliandaa na sausage. Kila wanachokula aise ni kipya katika ulimwengu huu. Wenyewe wakajikuta tu wanasema hakika mfalme tunaye na tunatamba naye. Malikia alikuja kuwekewa mpaka baga. Sasa alivyoionja tu bana we, watu wakajikuta hapa ndani hawaelewi yani. Basi watu walikula na kusaza, lakini Byongyang alikuwa amepewa ishara nyingine kwamba aandae mpango mwingine wa kumwaibisha mfalme, kwa sababu mpango wa kwanza inaonekana umefeli kabisa. Sasa kwa kuwa bidada alikuwa amechoka sana nyakati zote za mchana, akawa anarudishiwa ripoti kwamba bana we, kumbe kuna mtu ambaye alikuja kuweka sumu katika yale mabeseni, ndio maana wapishi wote walikuwa wanajikuta wanaalisha tu. Na mwamba tulivyomhoji ameeleza wazi tu kwamba alitia sumu pale kuhakikisha Kwamba wapishi wanalishaalisha ili event iweze kushindwa na mfalme aweze kuaibika. Basi bidada akawa anakimbilia katika lile eneo la tamasha, lengo amwambie mfalme kwamba kuna mtu alikuwa anatia sumu katika vyakula. Lakini wakati huo mfalme alikuwa yuko kutangaza kwa kusema kwamba kila mmoja sasa hivi ambaye yuko katika cheo cha juu anatakiwa kupunguza kiwango cha kula. Musile chakula kikajaa kingi kabisa katika meza mkadhani mnakula kifahari, lakini ile inasababisha pia upungufu wa chakula katika nchi. Kuna watu wanakosa chakula hata cha siku, nyie mnajaza vyakula kwenye meza kama vyote. Na mfalme akasema kwa yeyote ambaye atavunja sheria hiyo atakwenda kuadhibiwa. Awe bwana we, waziri mkuu akapita mbele akasema na mwenyewe nina la kwangu. Kwani waziri mkuu alikuwa na jambo gani la kuongea mbele ya ufalme? Alikuwa anataka kupinga oda ya kifalme, na ukumbuke vazi hili ambalo mfalme amevaa ni kwamba chochote anachokiongea kinatakiwa kitimizwe. Hasa swali ni moja tu, waziri mkuu ni kitu gani ambacho anataka kukiongea ambacho kitakuwa kinapingana ama kitakuwa kinaungana na mfalme? Tukutane katika episodi inayokuja, itakwenda kutupa majibu.